Ya Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tena ambao nakujia tena na mada hii kwamba usijione au kujiita wewe ni nuru ya ulimwengu ikiwa kama hauwezi kuyamulika matendo ya giza. Huwezi, yani huwezi ukajiita au usijiite kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu ikiwa huwezi kuyamulika matendo ya giza. Matendo ya giza ni uovu wa namna zote ambao unatendwa na watu mbalimbali. Hivyo wakati huu ni wakati ambao nuru ilitakiwa kutenda kazi yake sawasawa, kama Biblia ambavyo imesema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu, watu tuliomwamini Kristo ni nuru ya ulimwengu.
Yesu asante. Mwokozi asante. Ebeneza asante. Yawe asante.
Hivyo nuru haiwezi kusitirika.
Asante Mwokozi,
Nuru ikiwa juu ya, yani mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitirika.
asante.
Na Biblia imesema kwamba watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huwasha taa na kuiweka juu ya kiango ili ipate kuangaza, kila mtu anayeingia katika nyumba hiyo apate kuona mwanga.
Yawe asante. Mwokozi asante. Yesu
Mtu wa Mungu, ni kwamba kwa nini naongea vitu kama hivi, kwamba ukiona mtu umeokoka unajiita wewe ni wa Mungu, wewe ni nuru, ila bado maisha yako ni ya hovyo, nafu pia yani uwezi hata kama kwa namna moja au nyingine, na nitumie lugha hii kwamba yanaweza yasiwe maisha yako ya hovyo kweli, ukajitahidi kwa namna moja au nyingine, lakini ukajikuta kila ubaya na kila uovu huwezi kuumulika, huwezi kuumulika, kuuweka wazi, basi jua tu kabisa kwamba wewe sio nuru na haufai wala hauwezi kujiita ni nuru ya ulimwengu, kwa sababu Biblia imesema sisi ni nuru ya ulimwengu.
Yehova Yehova asante. Yawe, asante Mwokozi. Yawe asante. Mwokozi asante. Ebeneza asante. Niko hapa, ni kwa neema yako ni kwa Jehova
Basi wewe jua ya kwamba huwezi kujiita nuru ya ulimwengu kwa sababu tayari kitendo cha kuto kuyamulika matendo ya giza, basi moja kwa moja na wewe mwenyewe unakuwa ni giza, wewe mwenyewe unakuwa ni giza. Na ndio maana kitu ambacho kinaendelea mpaka kwenye madhehebu sasa, makanisa sasa mengi sana, kwamba watu wa upagani umeingia makanisani kiasi kikubwa sana, ni kwa sababu watumishi wenyewe wa Mungu wao kwenye madhehebu hayo wameshakuwa giza nao, sio nuru tena, wameshakuwa wapagani nao, kwa kujijua au kwa kutokujijua, kwa kujijua au kwa kutokujijua, wameshakuwa wapagani, na ndio maana hawatakiwi, yani hawana sababu ya kujiita wao ni nuru ya ulimwengu.
Yesu, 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 asante Mwokozi, asante Ebeneza, asante Mwokozi, asante Yawe, asante Bwana, Mwokozi, niko hapa Yawe, asante, niko hapa Mwokozi, Bwana nisaidie, niko hapa Yawe nisaidie, niko hapa Ebeneza nisaidie, niko hapa Mwokozi nisaidie, niko hapa kimbilio nisaidie, kwa damu ya Bwana nisaidie, Yawe nisaidie, ni kwa neema yako Yawe, ni kwa uweza wako ila ni peke yako Mwokozi, peke yako Baba, peke yako Yawe, peke yako Mwokozi, peke yako Ebeneza.
Kazi ya nuru ni kuyamulika matendo ya giza. Kazi ya mtu wa Mungu aliyeokoka ni kuyaweka maovu wazi peupe, kama ambavyo baba yetu Mbarikiwa amekuwa akiyaweka mengi wazi, amekuwa akiyaweka mengi wazi, ingawa yamekuwa yakikwaza wengi. Hata Yesu mwenyewe alisema yeye ni jiwe likwazalo. Hata yeye Yesu mwenyewe alisema yeye ni jiwe. Yesu alisema mimi ni jiwe likwazalo. Hivyo yamekuwa yakiwakwaza wengi, yamekuwa yakiwakwaza wengi mpaka wamefikia hatua mbaya ya kumchukulia hatua mbaya baba yetu na kiongozi wetu.
Baba niwezeshe, Yawe niwezeshe, Mwokozi niwezeshe, Ebeneza niwezeshe, Mwokozi niwezeshe, Yawe niwezeshe, Bwana kwa namna niwezeshe, Yawe niwezeshe, nitie nguvu Baba, nitie nguvu Yawe, nitie nguvu Mwokozi, nitie nguvu Ebeneza, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Bwana, niwezeshe Baba, niwezeshe Yawe, niwezeshe Mwokozi, niwezeshe Ebeneza, niwezeshe Yawe, kwa damu yako niwezeshe, Bwana Baba niwezeshe, Yawe niwezeshe, Mwokozi niwezeshe, Kimbilio niwezeshe, Imanueli niwezeshe, Imanueli niwezeshe, Bwana niwezeshe, Baba nisaidie Yawe, Mwokozi nisaidie, Yawe nisaidie, Yesu nisaidie, Mwokozi nisaidie, ni kwa neema yako Baba, ni kwa neema yako Yawe, ni kwa neema yako Mwokozi, Ebeneza Bwana, Ebeneza Baba, Ebeneza Yawe, Ebeneza Mwokozi, ewe Bwana kwa uweza wako Jehova, ni kwa uweza wako Yawe, ni kwa uweza wako Mwokozi, ni kwa uweza wako Ebeneza, ni kwa uweza wako Jehova.
Lakini nataka niseme kwa mamlaka ambazo zipo na zinasimamia jambo hili, ya kwamba watambue tu kabisa kwamba wanapigana na Mungu, wanapambana na Mungu. Hivyo sisi kama watu ambao tumefundishwa na kuelekezwa na kumwamini mtu wa Mungu huyu, hatuwezi kabisa tukaacha kile alichotufundisha mtumishi wa Mungu baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile. Hatuwezi kabisa kuacha, hatuwezi kabisa kuacha maelekezo tuliyoyapata kwenye ibada, wala hatutaacha kusimama upande wake kwa hatari yoyote, kwa kusumbuliwa kokote. Bado sisi tutabaki kusimama na msimamo mmoja tu, kwamba tulibadilishwa akili zetu, tulibadilishwa fahamu zetu, tulibadilishwa tabia zetu, tulibadilishwa maisha yetu, hata sasa tuko hivi, kwa sababu hatuwezi tukasimama na watu ambao wao kisa tu ni wasomi wanatuelimu fulani twa dunia hii, ambato huto tuelimu unaona tu kabisa ni kwa ajili ya kukandamiza wengine wanyonge, ni kwa ajili ya kukandamiza watu fulani ambao hawajiwezi, wako chini tu kabisa.
Baba ninakuhitaji Bwana Yesu, ninakuhitaji Mwokozi, ninakuhitaji. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa kweli, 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 wewe ni Mungu wa kweli,
Wao kazi yao ni kuishi kwa kuyaendesha maisha yao kwa kuwakanyaga wengine. Anapojitokeza mtu Kama kiongozi wetu baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile na kusema hapana, maisha sio kwa ajili ya kuwadandia wengine migongoni, nyinyi mkaishi
Ni wewe Yawe unaweza, ni wewe Mwokozi ni wewe Ebeneza unaweza, ni wewe Yawe unaweza, ni wewe Yawe unaweza unaweza Jehova, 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 unaweza Jehova,
kwa raha tu, hayo sio maisha. Basi wanajitokeza watu wa kusema unapingana na mamlaka, wewe ni mkaidi, kama mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alivyojaribu kumuita baba yetu ni mkaidi. Hivi unaanza kujiuliza ukaidi wake ni nini? Amekaidi kitu gani? Kama watu hawa wao ambao wamekuwa ni sababu ya watu kufa, wao ni sababu ya watu kufa, ni sababu ya watu kuonewa kwenye nchi hii, ni sababu ya watu kupita kwenye mazingira mabaya kwenye nchi hii.
unaweza Jehova, unaweza Jehova, Baba unaweza, Jehova unaweza, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova.
Lakini bado mtu anayekataza uonevu, ambaye anakemea uonevu, bado mtu yule anapewa lugha mbaya, anapewa jina baya, mkaidi, anapewa jina baya ya kwamba anaharibu amani ya nchi, anapewa jina kwamba ni mkaidi, anapewa jina kwamba anapingana na serikali.
Baba nitie uwezo wako, Yawe mwema pia wewe Yawe hatuwezi, Yawe Mwokozi hatuwezi, Yawe mwalimu mwema hatuwezi, si wewe Baba siwezi, unaweza Bwana, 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 unaweza Yawe, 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 unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza, unaweza Jehova, unaweza Jehova, Baba nishike mkono, Yawe nishike mkono, Mwokozi nishike mkono, Ebeneza nishike mkono, Yawe nishike mkono, mwalimu mwema nishike mkono, Elisha nishike mkono, Ebeneza nishike mkono, Mwokozi nishike mkono, Ebeneza, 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 ni wewe Baba unaweza, ni wewe Yawe unaweza, ni wewe Mwokozi unaweza, ni wewe Yawe unaweza, ni wewe Mwokozi, ni wewe Mwokozi unaweza, ni wewe Ebeneza unaweza, unaweza Jehova,
Najua yote haya lengo lao ni moja tu, ili kuhakikisha wanafanya juu chini kumpa hatia kiongozi wetu asiyekuwa na hatia. Wanataka kumpa hatia ambayo hana hatia, lakini tunataka kusema kwamba bado hatutaacha kuwa upande wake, upande wa kiongozi wetu. Tuko tayari kwa lolote litakalotupata, ni kwa sababu tumeona msaada wa Mungu kupitia yeye. Tumeona msaada wa Mungu kupitia yeye. Tumeuona kabisa msaada wa Mungu kupitia yeye, na kwa msaada huo hatuwezi kabisa kubadilika, hatuwezi kabisa kubadilika, hatuwezi kabisa kuacha imani hii iliyotusaidia na kufika kiasi hiki. Lakini wapo watumishi wengi ambao wao wanaomba katika roho, wao wanamaliza mambo katika roho, wao wanamaliza mambo kwenye ulimwengu wa roho. Vita vyao wao ni kupigana na shetani katika ulimwengu wa roho tu. Nje na hapo hawana shughuli nyingine, na ndio maana wamekuwa wakiongea kauli mbovu na za ovyo ovyo, kuongea kwamba Mbarikiwa, ungekuwa ukihubiri Injili usingekuwa ukisumbuliwa.
unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova, unaweza Jehova.
Unaanza kujiuliza, hivi ni injili ipi wanayoisema hawa watu? Bila shaka mimi nadhani kabisa kwamba injili wanayoisema ni ile injili ya shetani ambayo aliilenga kwamba ije kwa ajili ya kuwapumbaza wanadamu, na wao wamekwamia kwenye hiyo wakijua kwamba ndio injili ya Mungu, lakini kabisa kabisa ni injili ya shetani.
Pia wewe Bwana siwezi, pia wewe Baba siwezi, pia wewe Mwokozi siwezi, pia wewe Ebeneza siwezi, pia wewe Yawe siwezi, pia wewe mwalimu siwezi, pia wewe Mwokozi siwezi.
Injili ya ukweli kabisa, injili ya ukweli kabisa ilitutaka sisi kuwa nuru, na kazi ya nuru ni kumulika uovu wote.
Niwezeshe Baba, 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 niwezeshe Baba.
Kazi ya nuru ni kumulika uovu wote bila kujali aliyeutenda ni nani, ana cheo gani, ana mamlaka gani, ana nguvu gani, ana pesa kiasi gani. Kikubwa ni uovu ulitakiwa umulikwe, ulitakiwa uwekwe wazi, ulitakiwa umulikwe na kuweka wazi uovu huo anaotenda mtu wa aina yoyote.
Baba nitie nguvu, Yawe nitie nguvu, Mwokozi nitie nguvu, Ebeneza nitie nguvu, Madoya nitie nguvu, Nitie nguvu, Yawe nitie nguvu, Yawe nitie nguvu, Yawe nitie nguvu, Mwokozi nitie nguvu, Mwokozi nitie nguvu, Yawe nitie nguvu, Mwokozi nitie nguvu, Baba unaweza Yawe, Mwokozi unaweza, Baba unaweza, Jehova unaweza, Baba.
Lakini sasa unakuta uovu mwingi unatendwa na wanasiasa na viongozi wa nchi, wakuu wa nchi, basi walokole na wachungaji, mitume, maaskofu, kazi yao ni kupiga makofi, ni kupiga makofi na kubariki. Kazi yao ni kusema tutainuliwa ukiitwa, yani wao kuitwa Ikulu kwenda kunywa chai Ikulu na rais, wao ni kuinuliwa, ni kuheshimiwa, ni kupandishwa thamani.
Jehova unaweza Bwana, Jehova unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza Yawe, unaweza Mwokozi, unaweza mwalimu mwema, unaweza kimbilio, unaweza Ebeneza, Yawe unaweza, mwalimu mwema unaweza, ni wewe Bwana.
Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye unayasikia maneno haya, kazi ya neno la Mungu ilikuwa ni kumulika uovu. Kazi ya neno la Mungu ilikuwa ni kumulika uovu, na ndio maana Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Katika Mathayo hii, ukisoma Mathayo kwa muda wako, Mathayo 5 kuanzia ule mstari wa 14, Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kama sisi ni nuru ya ulimwengu, manake tulitakiwa kuyamulika na kuyaweka wazi matendo maovu yote pasipo kujali yametendwa na mtu wa aina gani.
Ni wewe Yawe unaweza. Yesu asante Mwokozi, asante Yawe, asante mwalimu mwema, asante Ebeneza Baba, asante Ebeneza Yawe, asante Ebeneza Yawe, asante Ebeneza Yawe, asante Ebeneza Baba, asante kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu.
Hiyo ndio kazi ya mtu ambaye ni wa Mungu kabisa. Lakini wengine hawa wamejiita watu wa Mungu, lakini hakuna chochote wanachokifanya kuhusu Mungu, lakini wamekuwa watumishi wa shetani kwa kujijua au kwa kutokujijua. Kitendo cha kusema Mbarikiwa hahubiri Injili, mimi naamini kabisa huo tayari ni utumishi wa shetani, kwa sababu ndo kazi ya shetani. Shetani ni kupinga wema wa Mungu, ni kupinga mambo ya Mungu ambayo yanaonekana kabisa ya kwamba haya ni mambo ya Mungu.
Yesu asante Mwokozi, asante.
Haya ni mambo ya Mungu.
Ebeneza asante, Yawe asante, Mwalimu mwema asante, Yawe asante, Ebeneza asante.
Kazi ya shetani ni kuyapinga na kuyahakikisha kwamba yanarudi nyuma, yanarudi nyuma. Lakini aishivyo Mungu kwamba tupo kwa ajili ya kuzipinga kazi za shetani.
Baba, niko hapa Bwana, nisaidie, niko hapa Yawe, niko hapa nisaidie Bwana, niko mahali pa hema Yawe, niko mahali pa hema Bwana nisaidie, niko mahali pa hema Yawe tawala, niko mahali pa hema Mwokozi tawala, niko mahali pa hema Yawe tawala, niko mahali pa hema Ebeneza tawala, niko mahali pa hema Yawe tawala, niko mahali pa Yawe, niko mahali pa ibada, Mwokozi Bwana tawala, Yawe tawala, Ebeneza Baba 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 tawala, Yawe tawala, Mwokozi tawala, Ebeneza tawala, Ebeneza tawala, Ebeneza tawala, Ebeneza tawala, Ebeneza tawala, Yawe tawala, Mwokozi tawala, Mwokozi tawala, ni wewe Bwana tawala, ni wewe Yawe tawala, ni kwa neema yako Baba, ni kwa neema yako Yawe, ni kwa neema yako Mwokozi, ni kwa neema yako Ebeneza, ni kwa neema yako Ebeneza, ni kwa neema yako Ebeneza, ni kwa neema yako Mfalme, ni kwa neema yako Mwokozi, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako Ebeneza, ni kwa neema yako Yawe, ni kwa neema yako Baba, ni kwa neema yako Yawe, ni kwa neema yako Mwokozi.
Sisi tupo kwa ajili ya kuzipinga kazi za shetani ambazo ziko kwenye dunia hii, zinaendelea wazi na ziko wazi kama shetani ambavyo anayatimiza makusudi yake kwenye ulimwengu huu kwa macho, na sisi tunaona, na ndio maana tunaona watu hawa wanasheria, wanasiasa, viongozi wa nchi wapo wamemshikilia mtu wa Mungu, kiongozi wetu, baba yetu Mbarikiwa, na kuonyesha kabisa kwamba huyu mtu anapingana na mamlaka, huyu mtu sijui yukoje. Ameenda, wamempeleka mahakamani, wamempeleka mahakamani. Haitoshi, pamoja na kumpeleka mahakamani, kaongea ukweli, mtu ambaye amemzuru mtoto wake, kaua mtoto wake, wanaona tu kabisa, hapana, hapana, huyu mtu Walichokifanya, wamemuita polisi kwenda kuhojiana naye. Wanahojiana naye bado mtu ambaye ni mlalamikaji alistahili kabisa na alikuwa na haki kabisa kusikilizwa na jeshi la polisi kwamba wewe ndugu, hebu tupe maelezo kiuzuri zaidi ili tujue ni namna gani tutalishughulikia jambo lako, ni namna gani tutalishughulikia jambo lako, badala ya kutoa maelezo. Lakini inafikia hatua anatoa maelezo kama mtuhumiwa, anatoa maelezo kama mtuhumiwa, wanakamata simu yake.
Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 ni wewe Bwana unaweza, ni wewe Yawe unaweza, ni wewe Ebeneza unaweza, ni wewe Yawe unaweza, ni wewe Mwokozi unaweza, ni wewe Bwana unaweza, ni wewe Yawe unaweza, Ebeneza unaweza, Ebeneza unaweza, Ebeneza unaweza, Ebeneza unaweza, Ebeneza unaweza, Yawe unaweza, Mwokozi unaweza, Kimbilio unaweza, Yawe unaweza, Ebeneza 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 unaweza, Yawe unaweza, Mwokozi unaweza, Ebeneza unaweza, Yawe unaweza, Mwalimu mwema unaweza Baba, Mwalimu mwema Yawe unaweza, Mwalimu mwema Yawe unaweza, Mwalimu mwema Yawe Baba unaweza, Mwalimu mwema Yawe Baba unaweza, Mwalimu mwema Yawe Bwana unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza Ebeneza,
Na mimi najua tu kabisa, tunaelewa tu kabisa kwamba kukamata kwa simu ni kutafuta njia ya kumtengenezea kesi, au la sivyo ni kutafuta njia ya kuweka vya kuweka kwenye hiyo simu. Lengo lenu mnaweza mkasema tuchukue hii simu tufanye vitu vyetu vya kitaalamu ambavyo tukimrudishia huenda ataenda kuitumia. Tunajua kupitia hiyo simu mnaweza mkapandikiza madhara mengine, mnaweza mkapandikiza madhara mengine ambayo yatakuwa ni hatari, ni hatari. Lakini Mungu kweli kweli anawaona mnachokifanya, anakiona mnachokifanya, anakiona. Hipo siku mtakuja kuamini kabisa kwamba hakika hawa watu wana Mungu. Huyu mtu kweli anamwabudu Mungu. Wenye mamlaka, viongozi wakuu wa dini ambao mmekaa na kuliangalia jambo hili, nyinyi kazi yenu ni kuomba katika roho, ni kuyangalia mambo yakiwa yanaenda katika roho.
unaweza Ebeneza, unaweza Ebeneza, Baba unaweza Yawe, Mwokozi unaweza, kimbilio unaweza, Yawe unaweza, ni kwa neema yako Baba, ni kwa neema yako Yawe, ni kwa neema yako Mwokozi, ni kwa neema yako Ebeneza, ni kwa neema yako Yawe, ni kwa neema yako Yawe, ni kwa neema yako Yawe, ni wewe Bwana ni wewe Mwokozi, si wewe, ni wewe Mwokozi, siwezi.
Katika roho. Ukisoma katika Mathayo ile, Mathayo 6 mstari ule wa 22 pale, ukianzia mstari wa 22 ukaja ukasoma mpaka wa 23, Biblia inasema kwamba nuru ya mtu, nuru ikiwa ndani ya mtu ikizima, anasema ikiwa imezima, je, si giza hilo? Ikiwa mtu unajiita wewe ni nuru ya ulimwengu, unajiita wewe ni mwana wa Mungu ambaye Mungu amesema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, unajitambua hivyo na unajisema hivyo, alafu kitendo cha kuto kuyaweka wazi matendo ya uovu, matendo ya giza, matendo machafu, ukishindwa kuyaweka wazi, manake umeshindwa kuwa nuru ya ulimwengu.
Baba nisaidie, Yawe nisaidie, Mwokozi nisaidie, Ebeneza nisaidie, Yawe nisaidie, Mwalimu mwema nisaidie, kimbilio nisaidie, Mwokozi nisaidie, Yawe nisaidie, ni kwa uweza wa jina lako Bwana, ni kwa uweza wa nguvu yako, ni kwa uweza wa utukufu wako, ni kwa uweza wako Bwana, tembea Baba, wako Yawe, wewe ni Mungu wa kweli, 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 wewe ni Mungu wa kweli.
Hufai kuwa nuru ya ulimwengu, hufai kuwa chumvi ya dunia. Ndio maana Biblia inasema kwamba chumvi ikiharibika, je, itakuwaje? Manake haifai tena, inabidi kutupwa, ikakanyagwe na watu, ikanyagwe na watu, haina kazi tena. Mlokole yoyote, Mkristo yoyote unayejiita Mkristo au unayejiita Mpentekosti, kwa namna yoyote, ukishindwa kuyamulika matendo ya giza ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu huu, manake umeshindwa kuwa nuru ya ulimwengu tayari, na wewe ni giza. Biblia inasema kwamba nuru iliyozimika tayari ni giza.
Baba, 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 Yesu ni baba yangu, Yesu ni baba yangu, Yawe ni baba yangu, Mwokozi ni baba yangu, Mwalimu mwema ni baba yangu, Ebeneza ni baba yangu, Mwokozi ni baba yangu, Ebeneza ni baba yangu, Ebeneza ni baba yangu, Ebeneza ni baba yangu.
Hilo ni giza tayari, hilo ni giza, haufai tena, haufai tena. Leo mambo yanaharibika, unaiona tu kabisa inaenda kutumbukia, dunia inaenda kutumbukia kwenye shimo, lakini huwezi kuongea kwa sababu una hekima, unaomba katika roho.
Yawe ni baba yangu, Imanueli ni baba yangu, kimbilio ni baba yangu, Ebeneza ni baba yangu, Yawe ni baba yangu.
Tunakesha, tunafunga, tunaomba katika roho.
Baba nishike mkono, Yawe nishike mkono, Mwokozi nishike mkono, kimbilio nishike mkono, Yawe nishike mkono, Imanueli nishike mkono, Mwalimu mwema nishike mkono, Mwalimu mwema nishike mkono, Mwalimu mwema nishike mkono, Mwalimu mwema nishike mkono, Ebeneza nishike mkono, Yawe nishike
Shetani anaharibu dunia wazi wazi. Tunaona ushoga unavyoendelea wazi wazi. Huoni wachungaji wengi wakipinga, wapo wachache waliojitokeza. Huoni wachungaji wengi wakipinga hili jambo.
Na hivi tunaona tu kabisa kabisa viongozi kutoka Marekani wanakuja kwanza kutembelea tembelea nchi zetu za Afrika, kuja kutembelea tembelea nchi zetu za Afrika.
mkono, usiniache Baba, usiniache Yawe, usiniache Mwokozi, peke yangu Bwana, ninaanguka Jehova. Baba usiniache, Mwokozi nishike, Yawe nishike, Imanueli nishike, kimbilio nishike, Yawe nishike, Mwokozi nishike, Ebeneza nishike, Ebeneza nishike, Ebeneza nishike, Yawe nishike, Mwokozi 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 nishike, nishike Baba, Yawe nishike, Mwokozi nishike, Ebeneza nishike, Ebeneza nishike, Ebeneza nishike, Mwokozi nishike, kimbilio nishike, Yawe nishike, ni kwa neema yako Baba, ni kwa neema yako Yawe, ni kwa neema yako Mwokozi, nishike Baba, nishike Yawe, nishike Ebeneza, nishike Yawe, nishike Mwokozi, Yawe Baba nishike, Mwokozi nishike, kimbilio nishike, Mwokozi nishike, Ebeneza nishike, ni kwa uweza wako Baba, ni kwa uweza wako Yawe, ni kwa uweza wako Mwokozi.
Tunajua tu kabisa wana ajenda, hawana ajenda njema, hawana ajenda njema, hawana makusudi mema. Ikiwa kwa wenzetu Uganda wamesema kwamba tutawaangalia, tunawaangalia, tunaweza tukawawekea vikwazo ikiwa kama wataifanya kuwa sheria. Rais wa Uganda ataipitisha sheria ya mashoga kuadhibiwa, ya mashoga kufungwa. Unaona tu kabisa hawa watu kama ni ushetani, wameubeba ushetani wazi wazi. Ila wachungaji, watumishi wa Mungu mnaojiita wachungaji, jihadharini sana, jihadharini sana, jihadharini sana. Ni siku za mwisho ambazo mutamuunga mkono shetani wazi wazi, mtafanya kazi ya shetani wazi wazi. Tena mtamuunga mkono shetani nyinyi mkijijua mpo kwenye andiko lililosema kuzitii mamlaka.
Ebeneza Baba nishike, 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 niwezeshe Baba, niwezeshe Yawe, niwezeshe Bwana, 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 niwezeshe Bwana.
Mtafanya kazi ya shetani kwa kujiona kama mpo kuitii mamlaka, lakini mwisho wa yote hautakuwa mwema kwenu. Mwisho wa yote hautakuwa mwema kwenu. Mwisho wa yote hautakuwa mwema kwa kila atendaye uovu, kila aliyesimama juu ya jambo la kumshutumu Mbarikiwa Mwakipesile, juu ya jambo hili la kumfanya Mbarikiwa Mwakipesile anaishi kama mtu fulani ambaye ni mtu asiyefaa kwenye ulimwengu.
Baba nitie nguvu, Yawe nitie nguvu, Ebeneza nitie nguvu, Mwokozi nitie nguvu, Yawe Yawe nitie nguvu, Mwokozi nitie nguvu, Ebeneza nitie nguvu, Ebeneza nitie nguvu, Yawe nitie nguvu, Ebeneza nitie nguvu, Ebeneza nitie nguvu, Yawe nitie nguvu, Mwokozi nitie nguvu, kimbilio nitie nguvu, Yawe nitie nguvu, Mwokozi nitie nguvu, Ebeneza nitie nguvu, Mwokozi nitie nguvu, ni kwa uweza wako Baba, ni kwa uweza wako Yawe, ni kwa uweza wako Mwokozi, ni kwa uweza wako Jehova, ni kwa uweza wako Yawe.
Yeyote aliye nyuma ya jambo hili, mwisho wake utakuwa wa majuto, mwisho wake utakuwa wa mateso, mwisho wake utakuwa ni mbaya, hawezi kuja kuamini. Mungu awabariki sana watu wa Mungu ambao mmeyasikia haya, ila kazi ya nuru ya kweli ni kuyaweka wazi matendo ya giza. Usijiite ni mlokole ikiwa umeshindwa kuuwakilisha ulokole. Kaa pembeni, waache walioweza, wanaoweza kuuwakilisha ulokole wauwakilishe ulokole.
Ebeneza, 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 Baba ni wewe, Yawe ni wewe, Mwokozi ni wewe, Manueli ni wewe, kimbilio ni wewe, Yawe ni wewe, ni kwa uweza wako Baba, ni kwa uweza wako Yawe, ni kwa nguvu zako, ni kwa mamlaka yako peke yako Baba unaweza, peke yako Yawe unaweza, peke yako Baba unaweza, peke yako Yawe unaweza, peke yako Mwokozi unaweza, peke yako Yawe unaweza, peke yako Ebeneza unaweza.
Kazi kujiona wenye hekima tu. Anapojitokeza mtu ambaye amelibeba kusudi la Mungu na kulifikisha sawasawa na Mungu alivyokusudia, kujiita tu wewe mnajidai, we Mbarikiwa, we nani ambaye unajifanya we ndo unajua kila kitu, wewe ndo wewe peke yako tu. Mtu wa Mungu, ukishindwa kaa kimya. Ukishindwa kaa kimya, kaa pembeni.
Ukiwa ni wewe Bwana, ni wewe Yawe unaweza, Ebeneza Baba unaweza, ni wewe Yawe unaweza, ni wewe Mwokozi unaweza, Ebeneza Baba unaweza, Yawe Baba unaweza, Imanueli unaweza, kimbilio unaweza, Jehova unaweza, Jehova.
Huwezi kuwa mtakatifu duniani. Kaa pembeni, umeshindwa. Kaa pembeni, ukae kimya, umeshindwa. Mungu awabariki sana.